Kwa maana tu ya kawaida tuliyoizoea, tunaacha chakula, tunaacha baadhi ya mazoea ambayo tumeyazoea, lakini maana kubwa ya kufunga ni kuacha dhambi. Kufunga ni kuacha dhambi. Kwa lugha nyingine kabisa, Kwaresma ni kipindi cha kufanya maamuzi magumu. Ni lugha ambayo imezoeleka sana. Mtu anapojitoa kwa ajili ya kufanya jambo ambalo pengine limewashinda wengi, tunasema kwamba ameamua kufanya maamuzi magumu. Kumbe Kwaresma ni kipindi cha kufanya maamuzi magumu ya maisha. Kwaresma ni kipindi cha kuyaacha yale magumu yaliyoshindikana, zile tabia mbaya zilizoshindikana, yale mazoea mabaya yaliyoshindikana. Ni wakati wa Kwaresma ndipo unaweza ukaamua ukaacha dhambi, ukaacha kilema kinachokuzunguka katika maisha yako, ukaacha matendo mabaya ambayo kila wakati yanahangaisha dhamiri yako, ukaacha mazoea au maisha yanayokutenga na sakramenti au ambayo yanakufanya uonekane mbali sana na Muumba wako, yanayokufanya upoteze urafiki na Muumba wako. Kipindi hiki cha Kwaresma, funga yale mazoea mabaya, funga vile vilema vya dhambi, fanya maamuzi magumu, mrudie Mungu. Rarua moyo wako, mwambie Mungu, sasa ninataka tena kubadilisha mwendo wangu ili nikurudie. Mwambie Mungu kabisa kwamba mimi ninarudi nyumbani kwa Baba na yaacha yaliyopita. Tufunge, tumrudie tena Mungu, tufunge, tubaki nyumbani kwa.